Saa 4:30 asubuhi siku ya Jumatano, watahiniwa wa mtihani wa KCPE wakaweka kikomo katika mtihani wa KCPE kote nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye leo amezuru baadhi ya shule jijini Nairobi, amesema usahihishaji wa mitihani umeng'oa nanga na unatarajiwa kukamilika siku 14 zijazo. Zaidi ya watahiniwa 1,200,000 wamefanya mtihani na wote wamehakikishiwa nafasi katika shule ya upili.
We shall ensure that our children are in class. I will go and get them from their houses, from the slums. And I'm hoping that the government that will follow will do the same.
Baadhi ya walimu waliopatikana wamehusika na wizi wa mitihani katika kipindi hiki wamekamatwa.
We have had a very smooth ride, with the exception of a few cases. But like I said earlier, that we are not going to laugh with anybody that dares. And I think right now we have basically about 3 cases to report about.
Wakati huo huo, mmoja wa watahiniwa huko Mwingi hakufanya mtihani kutokana na kupoteza uwezo wa kuona siku chache kabla ya mtihani.
Nilikuwa na candidate nifanye mtihani, lakini sitafanya juu ya shida ya macho. Macho haioni, siwezi fanya mtihani juu sioni.
Naibu kamishna wa Mwingi ya Kati Solomon Komen amesema ripoti ya daktari inaonyesha msichana huyo hana uwezo wa kuona. Kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Mwingi Level 4. Na katika kaunti ya Baringo, mtahiniwa wa kike alikamilisha mtihani wake wa KCPE katika hospitali ya rufaa ya Baringo baada ya kujifungua usiku wa kuamkia leo.
Hopefully, we are going to discharge this patient after the exams.
Kulingana na wauguzi, mama pamoja na mtoto wako salama. Zaidi ya watahiniwa milioni 1 wa KCPE sasa wanasalia kusubiria matokeo yao, huku wale wa KCSE wakitarajiwa kuanza mitihani yao wiki ijayo. Jiji na Magondu, K24 kutoka shule ya msingi ya Kibra, Nairobi.